Ulimwengu wote atukuzwe. Haleluya. Na wimbo wanaimba, nilifurahi niliposikia na nilipoambiwa niende wapi? Nyumbani kwa Bwana, nilifurahi sana. Sasa waliokombolewa wanafurahi siku zote. Haleluya. Sisi tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Mimi sikusalimia Jumapili, lakini pia ninatamani nisalimie. Haleluya. Mwaporele mkwai. Nemo kautu kakuna. Bwana asifiwe sana. Huwa nakimbia sana huku. Nikisimama hapa tutaonana vizuri. Bwana asifiwe. Basi sijui kama ni mwinjilisti au ni mwalimu, lakini aliyenilea ni mwalimu. Bwana asifiwe. Kumbe jinsi ambavyo litakuja neno lipokee, kwa maana ni kusudi la Mungu lije hivyo. Kichwa cha somo kinasema wakati uliopita unatosha kufanya tuliyoyafanya. Bwana asifiwe sana. Wakati uliopita unatosha kufanya tuliyoyafanya. Kila mtu anajua mambo aliyoyafanya mbele za Mungu ya kwamba ni mazuri au ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Muda uliopita ulitosha kufanya mambo uliyoyafanya. Muda uliopita ulitosha kufanya dhambi uliyoifanya. Muda uliopita ulitosha kufanya matendo uliyokuwa umeyafanya. Wakati huu uliobaki ni wakati wa kufanya mapenzi ya Mungu, kumpendeza Mungu, kwa maana muda tulionao ni mchache sana karibu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafungue kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Nitafundisha lakini nitahubiri kama mwinjilisti. Kumbe tusikilizane vizuri. Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3.
Tangu sasa msienende kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha.